Happy New Year wadau wetu wote, hasa wale ambao mnafanya huduma na sisi, na nataka nisisitize kwa upande wa wadada ambao tunatafuta pesa na tuko tayari kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kupata hela mwaka huu 2026. Nakumbuka wakati tunafunga kwenye ile workshop yetu nilisema mimi nitawafundisha namna ya kupata hela, na jinsi ya kupata hela ni maadili tunayoyazungumzia yazingatiwe, ya kuchapa kazi tunaipa 50%, lakini iendane na maadili. Unapokubaliana na taratibu zetu, zile ndio zinazompa mwajiri wako peace of mind ya kukulipa hela nyingi. Na hapa nataka nimtolee mfano wa yule dada ambaye niliongea naye ile siku ya tarehe 1, siku ya mwaka mpya. Nilikuwa kwenye simu naongea na mdada ambaye ameenda kazini, bosi wake amemfanyia wema wa kutosha kabisa, anataka amemtengenezea passport awe anasafiri naye nje ya nchi, ameishi naye vizuri, hakuna ubaya wa aina yoyote, lakini dada ghafla tu kakurupuka, anataka kuondoka. Na hizo ndio zimekuwa tabia chafu zinazowachefua mabosi wengi sana, kwamba dada tu yani siku yoyote anakuwa kama, unajua kifo tu ndio hatujui kama kinakuja, kwa sababu hatujui sawa siku wala saa, lakini kwenye kuacha kazi unajua bwana, unajua lazima wasichana wa kazi za ndani especially mnaokuja kufanya kazi na mradi wetu, hicho mjifunze hiyo nidhamu ya kwamba una mipango na mipangilio yako, lakini umeshaingia kwenye makubaliano na watu, jifunze kuheshimu. Na hapo ndipo unapoanza kumuonyesha Mungu wako kwamba wewe ni mwaminifu kwa madogo, kwamba nilikubaliana na hawa watu hivi, basi ninapotaka kuondoka katika makubaliano haya nitafuata ule utaratibu waliouweka. Maana sio kwamba hujui nini cha kufanya, unajua unatakiwa utoe notice, unatakiwa usubirie bosi wako alete mtu mwingine. Hiyo yote inampa mtu utulivu na kunakuwa na amani, hakuna distraction. Lakini unapokurupuka, unamkurupua mtu, unatukurupua ofisi, unamkurupua bosi wako, huo ni ushetani. Hatutapenda kufanya kazi na watu wa staili hiyo. Kwa hiyo nilivyosema, nawafundisha namna ya kupata hela, mojawapo ni nidhamu kama hiyo, kuheshimu makubaliano ambayo umeingia. Sisi tumeshasoma mradi huu, changamoto zake, na tukazitia katika mkataba makubaliano kwamba yeyote anayetaka kuja huku kwa sababu ameona kuna hela nzuri, maana sisi mshahara wetu mdogo kabisa ni 150,000, huwezi kusema ni hela ndogo. Sasa unataka uje hapa ulipwe 150,000, maana yake sio tu kwenda kuosha chombo na kupika au na kumwangalia mtoto, ni pamoja na yale makubaliano kwamba endapo kutatokea dharura unatakiwa uondokeje, sio kutukurupua tu, kesho mimi naondoka. Huo ni ushetani. Hatutaki watu wa namna hiyo kabisa, hatuwataki. Bora tuendelee kubaki na watu wachache sana, lakini ambao wataweza kutoa huduma katika viwango ambavyo vinatuletea tija wote. Yaani dada atapata tija, bosi atapata tija, na sisi kama kituo cha Wadada Center tutapata tija. Ni kwa namna gani tumeweka kwenye makubaliano? Hakuna ambacho tunakwambia wewe ufikirie, hapana. Vyote tunakuelekeza, vyote tunakufundisha kwamba utaratibu ni huu, utafanya hivi. Kwa hiyo hiyo ndio Happy New Year yetu. Karibuni tufanye kazi, lakini tufanye kazi kwa utaratibu, tufanye kazi kwa bidii namba moja, lakini pia tufate utaratibu uliowekwa, ili wale ambao tunawaahidi kwenda kuwafanyia kazi ili waweze kutupa riziki tunayotafuta waweze kuwa kweli na amani na utulivu wa akili, peace of mind. Okay? Kwa hiyo wale wachache ambao mmekuwa mnakuja hapa na utapeli wenu na uongo wenu, mmezoea tabia za huko mtaani, mnataka pesa nyingi na kweli mnalipwa. Dada kama yule alikuwa analipwa 300,000. That is big money. Unalipwa 300,000, umeenda kwa bosi amekutengenezea na passport. Hata kama umepata kazi Uarabuni, si uondoke kwa amani. Amesha kufungulia milango, umepata passport ulikuwa huna, umepata na mawazo sasa ya kujua Uarabuni ni wapi, umetamani kwenda huko nje. Aga vizuri, kwa sababu huko unakokwenda hupajui. Unapoaga kisanii sanii, maana yake huko unakokwenda unafikiri hali itakuwaje? Unapomtendea mwenzako mazuri kama tulivyoambiwa kwenye neno la Mungu, ndivyo unavyotengeneza baraka zako. Na waelekeza kila siku na wafundisha kila siku. Okay? So karibuni, kazi tunazo, fursa tunazo, lakini nataka mkaribie wale ambao tutaongea lugha moja. Tukikubaliana hivi basi twende hivi, kwa sababu hicho ndicho kinachotutofautisha sisi, hicho ndicho kinachowafanya hawa watu watoe hela nyingi. Msifikiri wanatoa hela nyingi kwa sababu tu ya jina la Joyce Kiria, no, ni kwa sababu ya yale ambayo ninayasisitiza kwamba huku tutafanya kwa utaratibu huu, na mimi ninayatoa wapi? Kila siku tunaongea nao, kila dakika nawasikiliza mabosi wanahitaji nini. Kwa hiyo yale wanayoyahitaji ndio tumeyaweka kwenye utaratibu. Hakuna bosi anayetaka dada ambaye atamkurupua tu Ghafla anataka aondoke, hayupo, hayupo. Kwa hiyo sisi tumechukua mahitaji ya waajiri wenu ambao mnataka wakawape pesa, tumewawekea kwenye utaratibu kwamba sasa unataka kufanya kazi na sisi, utaratibu wetu ni huu. Kwanza hakuna bosi ambaye anataka dada wa mwezi mmoja miwili, wangetamani hata zaidi ya mwaka mmoja, angalau tumebalance kwamba mwaka mmoja tu. Kwa hiyo bosi anajua ndani ya mwaka sintasumbuka na habari ya dada. Hiyo kidogo inampa mtu hata utulivu, kwa sababu kuna mtu kila siku anatafuta dada. Dada anaingia asubuhi, anatoka jioni. Dada anakuja leo, kesho kaondoka. Dada anakuja wiki hii, wiki ijayo hayupo. Hiyo ni changamoto, hiyo ni shida. Mtu anaona ngoja nilipe hela zaidi, lakini nipate angalau utulivu kwa muda fulani. Kwa hiyo jamani, hela tunazolipwa kuna kosti zake, yani kuna gharama zake. Ni pamoja na utulivu wa akili wa mtu kwamba atakuwa na uhakika wa muda mrefu wa dada mwaka. Lakini kama basi mwaka haufiki, hautafika, usitukurupushe. Yaani usiamke tu ukasema mimi nimefiwa, mimi sijui nimefanyaje, mimi sijui nimepata dharura, mimi sijui mgongo unauma. Ushetani tu, ushetani. Wadada wengi asilimia 99.9 ni waongo. Akishachoka kazi, akishatimiza lengo lake, anatafuta sababu yoyote ya kuondokea. Na sisi hiyo tunaikataa kabisa kabisa, tunaikataa. Tunajua kuna dharura, tunajua kuna sijui misiba, tunajua kuna kila kitu, hizo zote, lakini bado tumesema kwa kuwa mnataka hela, ingia kwenye mkataba ambao pamoja na dharura zako utahitajika kutoa notice. Kuna watu wako nje waliamua kuingia gharama za kwenda Ulaya, na wanapata dharura hata hawaji. Wapo watu wameshindwa hata kuenda kuzika watu wao. Kwa nini? Kwa sababu waliamua kuingia kwenye maisha ambayo yanahitaji gharama. Kwa hiyo unapokuja huku kwenye hizi, unataka mshahara mkubwa, usibaki tu kwenye mshahara mkubwa, jua gharama za huo mshahara mkubwa. Huo mshahara mkubwa gharama zake ni pamoja na kutimka tu ghafla ghafla, kuamua tu kufanya visa vituko ili mradi uondoke. Hapana, tunataka mtu ambaye kweli ndio maana tunang'ang'ania sana hofu ya Mungu, kwa sababu mtu ambaye kweli analijua neno la Mungu na ana hofu ya Mungu na anajua nini maana ya uaminifu mbele za Mungu, kwamba hicho ndio uaminifu kwa madogo. Okay, katika hichi kidogo Mungu amekupa hii kazi ndogo hii, lakini unashindwa kuifanya kwa uaminifu. Ah, wewe unataka ufanikiwe, ufanikiwe uende wapi kwenye kazi ndogo kama hii? Umeshindwa kuwa mwaminifu, umeshindwa kuwa mkweli, eh? Ndio maana utaingia unaendelea kuzunguka zunguka, siku mbili tatu, huyo huyo utamkuta yuko hapa Wadada Center. Sasa jamani, naombeni tena fursa. Vipi? Oh, nilienda kikapanda kikashuka. Wanakujaga hapa. Kwa nini usiendelee? Maana mimi moja ya motivation ya huu mradi natamani iwe ni sehemu ya mtu kuanzia aende akaendeleze maisha yake, kama ambavyo kila siku mimi nawaambia, mimi ni ushuhuda. Nilianza kwenye kazi za ndani, sasa hivi nina taasisi yangu nawasaidia watu kama mnavyoona. Sikubaki kwenye kazi za ndani kuzunguka zunguka tu, a. Kwa hiyo unataka ufanikiwe, upige hatua kwenye kile kidogo Mungu anachokupa, kifanye kwa uaminifu. Hayo ndio mafundisho yangu. Okay? Kwa hiyo karibuni tukachape kazi, lakini tuache uuni. 2026 tunaenda, yani tunaenda zaidi, yani tunaenda kama ni kina basi tunaingia kwenye kina kirefu zaidi kwenye masuala sio tu ya uchapakazi na maadili. Na tunaposema maadili, maana yake ndio hizo tabia za ukweli, za uaminifu, za uadilifu, za uchapakazi. Hapo ndipo tunapotaka kuona kama kweli mna hofu za Mungu, mmejifunza huko kwenye imani zenu, mnamjua Mungu, basi huyo Mungu tumuone kwenye matendo, sio kwenye maneno. Maana wengine mnajifanya mnanena kwa lugha sana, kuomba sana, lakini matendo ni zero kabisa. Unakuwa mdokozi. Mtu gani unasema unamjua Mungu unakuwa mdokozi, mdokozi, unakuwa mwizi. So mwaka huu tunasema tunaenda max, tunaenda mbali, tunaenda deep, eh? Tunaongeza nguvu, tunaongeza mchujo. Hatutaki kufanya kazi tuna mtu ili mradi, no, hatutaki watu ili mradi. Waliofika kwenye kituo chetu wanajua shughuli yake, mpaka upangiwe kazi, umechujwa, umechujika kweli, umenyooshwa, umenyooka kweli. Sasa mwaka huu tunaenda max. Kwa hiyo karibuni. Okay, kwa wale ambao mnafuatilia, kama mna matangazo mnayaona, angalia hayo matangazo yale ambayo ni specific, kwa maana ya matangazo ambayo yanahitaji watu wenye professional fulani. Matangazo yana namba za simu, yanajieleza kila kitu. Haya, omba kupitia hizo namba ambazo imeelekezwa. Unless otherwise, mwaka umeanza, twende tukafanye kazi, tuchape kazi.